Okay, hapa nitakuonyesha jinsi ya kuweza kufungua Litefinance account. Kwa hiyo utaingia kwenye Google zenu utaandika www.litefinance.org sign up au create account, au uta download app kwenye Play Store. Zeni ukishaweza kuweza kudownload app, utaanza kuweza kufuata procedure kama hizi. Kwa hapa nitaanza kuweza kufungua hii account yangu, nitabonyeza hapa open account. Okay, baada ya kubonyeza pale open classic account, hapa kuna hizi personal information ambazo unatakiwa kuzifanya. Pia kama wewe ni Mtanzania, country hapa itaonyesha ni Tanzania. Alafu hapa utaweka tarehe ya kuzaliwa. Mimi utaweka tarehe pamoja na mwaka wa kuzaliwa. Ninaweka tu hapa, nitaweka tu huu hapa kwa sababu sitafungua akaunti. Alafu baada ya hapo utabonyeza hapo continue. Hapa ndo unatengeneza akaunti ya Litefinance. Ukishabonyeza continue, then na itakuleta mahali kama hapa, anakuambia enter your email and set password. Kwa hapo tutaweka email pamoja na password. Email yangu ambayo mimi nitaitumia saa hizi, nitaitumia hii hapa. Nitatumia hii email hii hapa. Zamani hizi gmail.com. Alafu password hapa nitatengeneza password yangu ambayo nataka kuweza kuitumia. Labda password nitaweka kama hii. Nitaweka password kama hii. Siri Joseph ya password naweka kama hii. Okay, alafu nitakuja kubonyeza hapa walipoandika continue. Alafu hapa naenda ku verify email, wamenitumia email, kwa hiyo natakiwa niende ku verify. Kwa moja kwa moja nitaenda kuweza kuitafuta Gmail ili niweze ku verify email. Nitakuja hapa kwenye Gmail, nitakuja kuifungua hii Gmail. Okay, mtandao kidogo upo slow. Hapa nitaona email hii hapa. Sasa kwenye kuverify hapa email, unapo verify email ni kuweza kujua kama email yako inafanya kazi. Kuna kodi unakutumia. Kodi ni hizi hapa. Nitazicopy hizi kodi 888 888 928 888 928.
Mtandao kidogo unazingua. Okay, baada ya kuweza kufungua Gmail na kuweza kupata hizi kodi utaziweka hapo. Alafu hapa kinachofuata unaweka namba ya simu. Hapa unaweka namba ya simu. Okay. Namba ya simu utaweka kama hii, alafu baada ya kuweka utakuja kuweza kubonyeza continue au utabonyeza hapa skip kama unataka namba ya simu uiweke kwa wakati mwingine. Kwa hiyo let's say nitabonyeza skip, nitaiweka kwa wakati mwingine. Kwa hiyo mpaka hapa tayari tumeshaweza kuweza kutengeneza akaunti yetu ya Litefinance kwa kiwango fulani. Kama unavyoangalia hapa chini utaona hii inasoma ni 0.0 USD. Kwa hiyo tumetengeneza akaunti yetu ya Litefinance kwa kiwango fulani, na hii ndio front ambayo inaonekana. Lakini ukija hapa juu inasema continue registration. Kwa hiyo ili kuweza kucontinue na hii registration ndo utakuja kuweza kuweka hii namba, labda ngoja tuweze kuiweka afu tuone. Kwa continue registration utaweka namba hapo. Ukishaweka hii namba ya simu itakuhitaji uweze kuweka hapa phone number verification. Sasa hii verification ya phone ya simu, baada ya kuweka namba watakutumia kodi, kisha unaweka namba ambayo inakuwa inapatikana. Kwa hiyo utaweka hapa namba, kodi ambazo wamekutumia 937607. Kwa hiyo utabonyeza check, weka namba ambayo inapatikana ili wakutumia kodi uweze kuziweka kwa uweze kuzijaza kwa urahisi. Kwa hiyo hapa kinachofuata baada ya kuweza ku verify ile phone number, kinafika kipengele cha personal details. Personal details unajaza taarifa zako, labda hapa jina kamili unajaza, labda Jose, labda kwa mfano unaweka jina lako kamili. Mimi nimetolea mfano, unaweka jina hili na hakikisha unaweka jina ambalo lipo kwenye kitambulisho chako. Kwa hiyo utaweka jina lako full name, kama kitambulisho kina majina ya kwanza, la pili na la tatu, kwa utaweka hivyo hivyo. Alafu utakuja hapa nickname, jina la utani, utakuja utaweka hapo jina la utani, utaweka hilo. Alafu kinachofuata hapa utakuja kubonyeza continue ili uweze kuendelea. Okay, kwa hiyo unakuja tena kuweza kuendelea hapa, utaweka address. Address ni sehemu ambayo unaishi. Pia utaweka city, utaweka na region pia, na utaweka na hii hapa SLP. Kwa hiyo utaweka, alafu kisha weka utabonyeza continue. Ni vitu virahisi, utaendelea, tumeweza continue, tumeweza continue. Mimi sitaendelea, ni vitu tu vinaeleweka, ni vitu vya kawaida tu. Kwa hiyo ukitaka kumalizia registration yako unabonyeza hapa, then unaendelea, then utajaza mpaka mwisho. Kinachofuata nitakuletea video ya kuweza kuifanyia hii verification Litefinance. Kwa hii video naikata isiyo ndefu.